Kapu la makala, kapu la makala.
Mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika mfululizo wa makala zetu, na leo tunakuletea makala ya zao la ndengu. Msimulizi kwa siku ya leo ni mimi Yasinta Lisu, lakini mwandishi wa makala hii ni Dr. Edgar Kajol Kapag. Karibu tuambatane mpaka mwisho. Dengu ni zao muhimu jamii ya mikunde linalolimwa na kutumiwa duniani kote, hasa nchi za Kiafrika na za Kiasia. Jina la kibotania huitwa Cicer arietinum, Waingereza huita chickpea. Ni chanzo kizuri cha wanga na protini, na protini yake inachukuliwa kuwa ni bora kuliko mikunde mingine. Dengu ina kiasi muhimu cha asidi ya amino za msingi kasoro zaidi zisizo na salfa ambazo zinaweza kukamilishwa kwa kuongeza nafaka katika mlo wa siku. Kuna hifadhi ya wanga ikifuatiwa na nyuzinyuzi za chakula na sukari rahisi kama vile glucose na sucrose, ingawa kunapatikana kiasi kidogo cha mafuta yani lipids. Ndengu ni chanzo kizuri cha vitamini muhimu kama vile riboflavin, vitamini B2, niacin, vitamini B3, thiamine, vitamini B1, folate na vitamini A yani B carotene. Kama ilivyo mikunde mingine, ndengu ina sababu za kuondoa virutubisho visivyofaa yani anti-nutritional factors. Kutokana na mbinu mbalimbali za mapishi, ndengu zina faida kadhaa kiafya, na muunganiko wake na mikunde na nafaka nyingine unaweza kuwa na athari nzuri kwa magonjwa ya binadamu kama vile kisukari aina ya pili yani type 2 diabetes, magonjwa ya mmeng'enyo wa chakula na baadhi ya saratani, kuondoa udhaifu wa mwili, uchovu na mengineyo, homa, magonjwa ya mfumo wa kupumua na kukojoa, abscesses, husaidia upungufu wa damu mwilini, hurekebisha lehemu yani cholesterol na mingineyo. Kwa wale wenye kusumbuliwa na matatizo ya nguvu za uzazi na hawana matatizo ya mzunguko wa damu, watumie mara kwa mara. Mfumo wa neva, mfumo wa mkojo, homoni na kemikali na utendaji wa viungo vingine, ni vizuri wakatumia dengu mara kwa mara. Wananchi wa nchi za Asia kama India, China, Japani, Indonesia na nyingine zinatumia sana dengu, soya na kadhalika. Nchi hizi zina watu wengi duniani kuliko hata ukubwa wa nchi zao, na utumiaji wa dengu mara kwa mara kwa watu wenye kisukari hurekebisha kiwango cha sukari kwenye insulin. Watanzania wote tuanze kutumia dengu mara kwa mara ili kuimarisha nguvu za uzazi, kwani hivi sasa vijana wengi wanalalamika hawana nguvu za uzazi. Mtazamaji wa Matiya TV, asante kwa kuungana nami katika simulizi ya makala hii. Msimuliaji wako kwa siku ya leo ni mimi Yasinta Lisu, lakini kumbuka mwandishi wa makala hii ni Dr. Edgar Kajolo Kapagi. Asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.